Yes, bana, baada ya kukamilika kwa ile dabi ya Kariakoo dakika 90, kuna tukio ambalo lilikuwa lina trend sana kwenye social media na ni tukio la Henock Inonga Baka kumsindikiza Fiston Kalala Mayele wakati anafanyiwa sub na kuingia Heritier Makambo. Ilikuwa ni dakika 86 ya mchezo, kisha akaonesha mbwembwe zile kwamba leo hatapiga ile staili yake ya kushangilia na hatotetema leo kwa sababu mimi nimemzuia. Na baada ya kumalizika kwa mchezo watu wengi wakawa wamekosoa. Kuna baadhi ambao wamefurahia hicho kitendo, wameona kama Inonga amepiga kazi sana, lakini pia kuna baadhi ambao walisema aliyefanya kazi kubwa ya kumzuia Mayele alikuwa ni Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma. Na Edo Kumwembe naye pia alikuwa na mtazamo huo huo ambao ni the same. Kupitia page yake ya Instagram aliweza kuambatanisha picha ya Mayele akiwa amekumbatiwa na Henock Inonga Baka, na alisema kwamba nilikuwa natazama mechi nyingine au hii hii, mbona naona aliyemdhibiti zaidi Mayele ni Joash Onyango na sio Inonga. Inonga kataka sifa tu katika moment ya sub, lakini babu Joash Onyango ndo kapiga kazi hasa. Anyway, beautiful picture, one love, akimaanisha kwamba picha nzuri na one love, upendo pamoja. Ndivyo jinsi ambavyo yeye Edo Kumwembe aliweza kuona, lakini pia watu wengine waliona hivyo the same kwamba Henock alitaka ile kiki tu na picha na masifa, na tunajua hawa ni Wakongo, kama jinsi ambavyo Mayele huwa anakera kwa kushangilia na staili yake ile, basi Henock jana alitaka naye kumuoshea kwa namna moja ama nyingine, ukizingatia ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na tunajua Joash Onyango pamoja na kupiga kazi kwa kiasi kile, yeye sio mtu wa masifa na kwenda kufanya baadhi ya matukio ambayo aliyafanya Henock Inonga Baka. Ndio maana unaona hata kwenye dakika 90 kulikuwa na ile papatu papatu nyingi sana, na Henock Inonga alikuwa anafanya sio tu kuhakikisha anafanya majukumu yake ya kawaida, lakini pia anafanya ile kwa masifa, kwa sababu ni dabi ya Kariakoo, ni mechi kubwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo alitaka na yeye akumbukwe katika dabi ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021 kulikuwa na mtu Henock Inonga Baka ambaye alipiga kazi, lakini pia matukio aliyoyafanya katika mchezo huo yatakumbukwa katika dabi nyingine ambazo zitaweza kuja, na pengine inaweza kumshawishi zaidi mwalimu Pablo Franco Martin kuendelea kumpanga katika michezo mikubwa kutokana na uwezo ambao ameweza kuonesha, lakini pia confidence yake ya hali ya juu katika mchezo huo. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalitokea kwa upande wa Henock pamoja na Fiston Mayele, japo watu wanasema Joash alifanya kazi kubwa sana kuliko Henock kwenye eneo la kumzuia Fiston Mayele peke yake. Ni jinsi ambavyo kila mtu anaweza akawa na mtazamo wake. Lakini tukiachana na story hiyo, kuna story ya watu kushangilia sare. Ni kitu ambacho Haji Manara amekizungumza, ambaye ni ofisa habari wa Young Africans, na katika baadhi ya vitu ambavyo ameviambatanisha kwenye page yake ya Instagram pamoja na Facebook, amezungumzia Simba Sports Club kuweza kushangilia sare. Katika post yake hiyo ameeleza kwamba nyie makolo leo wa kurukaruka kama midoli iliyotiwa funguo kwa kushangilia suluhu, yani hata waliposikia alam za polisi hawakurudi nyuma. Ndio furaha ya kupata sare leo ni haki yao. Mwaka huu pekee tumewapakata mara tatu katika mara tano tulizokutana. Wai wasifanye uzuzu wa kushangilia sare timu iliyowafumua mara nyingi zaidi duniani. Ila aibu naona huku hawa si ndio juzi waliongopeana wapo nafasi ya 6 Afrika kwa ubora, inakuwaje wapagawe kwa kutoka sare leo? Namba 6 ya kichupli kutoka kwa wachambuzi wao wa michongo. Ukiangalia hii video bila hata umakini mkubwa utaelewa nani klabu kubwa nchini. Hauhitaji hata elimu ya nursery kubaini hilo. Hiyo ilikuwa ni posti ya Haji Sunday Manara, lakini pia kabla ya posti hii aliambatanisha posti nyingine ya takwimu za mchezo ambao baada ya dakika 90 kumalizika kuna takwimu zile za mchezo. Katika takwimu hizo zinaonesha mchezo uliisha kwa suluhu of course bila kufungana, lakini shots on target Simba alikuwa nazo 3 wakati Young Africans alikuwa nazo 2. Shots off target Simba alikuwa nazo 7, Young Africans alikuwa nazo 3. Corners Simba alikuwa na kona moja wakati Young Africans Wao walikuwa na kona 4, wakati fouls Simba alicheza mara 17, Young Africans akicheza mara 9. Offside Simba ilikuwa moja, wakati Young Africans walikuwa nazo mbili. Yellow card Simba walipata tatu, Young Africans wakipata mbili, lakini pia red card hazikuwepo katika mchezo, na possession Young Africans walikuwa na asilimia 51, wakati Simba akiwa na asilimia 49. Ukitizama takwimu hizi zinaweza kukuonesha kwamba kile alichokizungumza Manara ni hakina relevance na takwimu hizi, kwa sababu Manara amesema wameizidi Simba kila kitu katika mchezo, kuanzia possession, kuanzia kila kitu. Kwa hiyo Yanga wali kama sio ungekuta yani ushindi unatolewa kwa takwimu, Young Africans wangepata ushindi katika mchezo huo. Lakini ukitizama shot on target Simba ameongoza, lakini pia shots off target, yani mashuti yale yaliyolenga lango na mashuti ambayo hayakulenga lango, Simba aliongoza kwa maana ya 3-2 yaliyolenga lango, lakini pia 7-3 ambayo hayakulenga lango. Kwa hiyo unaweza kuona mashambulizi kiujumla Simba alimshambulia Yanga kuliko ambavyo Yanga alimshambulia Simba. Hiyo ni kwa takwimu, based on takwimu hizi ambazo zimetolewa na Azam TV. Kwa hiyo pengine Manara hakuwa na usahihi wa kuzungumza hicho ambacho amekizungumza kwamba waliwazidi Simba kila kitu. Otherwise waliwazidi possession kwa asilimia 1 tu ambayo ilikuwa ni 51 kwa 49 ambazo Simba waliweza kuzipata, ambapo asilimia ni moja kwa sababu ukichukua hiyo moja ukirudisha huku ingekuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo waliwazidi Simba kwa asilimia 1 tu katika mchezo huo. Lakini kitu kingine ambacho kilionekana katika mchezo na pengine ni funzo kwa mashabiki wengi ambao wanafuatilia soka, kabla ya mchezo wachezaji walijumuika kwenye bango la pamoja ambalo lilikuwa limekuwa branded na Azam TV, na katika bango lile walionekana wakizungumza, wakipiga story, wakikumbatiana na kujaribu kueleza mambo baadhi. Lakini pia baada ya mchezo kukamilika ilikuwa ni the same kuonekana hivyo. Wachezaji ambao wanatokea nchini Kongo tuliweza kuwaona huyu Henok ambaye alimuoshea Fiston Mayele, baada ya mchezo kukamilika alienda akamkumbatia, akapiga naye story, akazungumza naye vitu vingi sana. Na pia wachezaji wengine tulimuona Kagere na Aucho naye wakipiga story, sijui wana undugu gani, lakini walionekana kupiga story na kufurahia baadhi ya mambo. Tukamwona pia Sadio Kanouté ambaye anatokea nchini Mali pamoja na Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper wa Young Africans, na wenyewe wakipiga story na wakichambua baadhi ya vitu na wakikumbatiana. Lakini pia tulimwona Nasreddine Nabi na Pablo Franco Martin wakizungumza kwa heshima kubwa sana, wakijaribu kupeana ile heshima kwa ajili ya kuweza kushukuru, yani kupeana shukrani kwa dakika 90 ambazo zimemalizika. Kwa hiyo ile ni funzo kwa mashabiki ambao wako mtaani, wako mitandaoni wakikesha wakitukanana kwamba huu mpira haufai kutukanana, bali ni kupeana heshima, lakini pia kupongezana pale ambapo matokeo yanakuwa upande fulani na hayajatokea upande mwingine. Hizi ndizo vitu ambavyo mimi nimeviona katika dakika 90. Hebu nipe comment yako kuhusiana na tukio la Henock Inonga na Fiston Mayele.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.